Yes, uhali gani ndugu mtazamaji, mfuatiliaji wa channel yetu janja, channel ya Kajenjere TV, popote pale ulipo, pasi na shaka hali yako iko barabara, na hata mimi hapo unaponiona namshukuru Mwenyezi Mungu, hali yangu iko bie kabisa, yani iko safi. Nikuombe uweze kusubscribe, kulike na kushare video zetu ili uwe wa kwanza kupata notification, na hapa namaanisha once tunapoweka zile trending news, info or update stories zote za town, basi wewe unahakikisha unakuwa wa kwanza, wa pili na watatu na wa mwisho anakuwa ni mtu mwingine. Katika kipindi chetu cha Screenshot, moja ya kipindi pendwa kabisa, tunalo jambo zito nalo linamhusu mwanamuziki nguli nchini ambaye ameweza kudumu namba moja kwa kipindi kirefu sana, naye ni mwanamuziki Diamond Platnumz, Simba Chibude Chibudenga, mtoto wa Bisandra. Diamond bana amepokea maua yake kutoka kwa mwanadada Tiwa Savage. Alikuwa akifanya kipindi huko nchini Marekani katika moja ya podcast inaitwa Breakfast, something like that. Wakati akihojiwa mwanamuziki huyu mkubwa wa Nigeria na mkongwe pia, sio wajuzi, ana muda mrefu sana kwenye muziki wa duniani kwa ujumla, akiwa anashika na namba kubwa sana na akiwa ni kipenzi cha Nigeria na dunia kwa ujumla. Mmoja wa wanamuziki ambao ni tishio kubwa sana ni pamoja na Tiwa Savage. Sasa Tiwa Savage amefunguka katika kipindi hicho akizungumza kwa hisia kali. Mimi nataka nisiwe mzungumzaji sana. Kwanza nataka wewe upate kusikia kile ambacho Tiwa Savage amekizungumza, alafu mimi nije nikielezee kwa mapana na marefu. Msije mkasema bana Mr. Pimbi wewe bana unashoboka, unamshobokea Diamond sijui nini. Huyu hapa Tiwa Savage.
So many artists that I love Diamond from Tanzania.
Oh yeah.
Sikia sikia.
Who else? There's so many. There's so many artists that I love Diamond from Tanzania.
Oh yeah.
I love that he's putting his community on the map, and he's so amazing. He's so talented, and there's too many. I don't know.
I love that though. But like it just shows you're a fan of music too.
Yeah, I love music. Is I think we're just ambassadors. We're just like the face of it. Yes, yes.
Vessels of just of this magic, right?
And that's why we can't let it get to our heads, because we are just vessels, and there can be somebody else that God can take it away like that.
Absolutely.
Like that. So.
I hope kabla hata hajamaliza tumepata ule msingi wake. Huyu ni Tiwa Savage guys, ni mmoja wa wanamuziki ambao tunawakubali sana, wanajaza kwenye maarena hayo makubwa, makumbi makubwa ambayo tukiwaona wakina Kanye West wanafanya show hapo, wakina Nicki Minaj wanafanya show na yeye anafanya show katika kumbi ambazo wasanii wakubwa duniani wanafanya show tena na namba kubwa na sold out zikiwa ni mapema kabisa. Huyu ni Tiwa Savage anamwagia maua yake Diamond Platnumz kwamba anamkubali Diamond Platnumz na si kumkubali tu. Diamond ana kipaji cha hali ya juu, lakini moja ya vitu ambavyo Tiwa Savage amefunguka, anapenda namna ambavyo Diamond Platnumz anapambana katika muziki, namna ambavyo anaupambania muziki wa East Africa, na yeye anasema Diamond Platnumz ndio mwanamuziki kutoka ukanda wa Afrika Mashariki ameutangaza muziki wa East Africa na kuupeleka duniani. Imagine, huyu ni Tiwa Savage. Kuna kauli huwa zinatoka, mimi huwa nazishangaa sana eh. Mtu anakwambia ametoa hela huyo, kashampa hela. Guys, huyu Tiwa Savage kapewa hela na Diamond Platnumz ili aweze kuzungumza hivi? No, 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 no. Kama kuna mtu yupo huko anazungumza vile ambavyo anajisikia kuzungumza, anazungumza na kumuona Diamond Platnumz kwamba ni mwanamuziki wa kawaida, mimi niseme huyu atakuwa na mtindio wa ubongo. Yaani ni mtu ambaye kichwani mwake hayuko sawasawa, akili yake haiko sawa. Haiwezekani jitihada zote ambazo Diamond Platnumz anazifanya, haiwezekani namna ambavyo Diamond Platnumz ameutangaza muziki wa Afrika Mashariki na kuupeleka duniani, namna ambavyo Diamond Platnumz ameifanya lugha ya Kiswahili kusikika duniani kwa kupitia muziki anaofanya. Then kuna watu bado wamekaa katika vijiwe vyao kwa sababu tu wana vibando hivi vya shilingi 500, 300, 2000, basi na yeye anapaza mishipa kutafuta madhaifu ambayo yanapatikana kwa Diamond Platnumz ili mradi tu aonyeshe kwamba Diamond Platnumz ni mwanamuziki wa kawaida. Guys, Diamond Platnumz ni msanii mkubwa sana.
Ni msanii mkubwa hapa kwetu Afrika Mashariki. Kuanza kumtolea mfano na wanamuziki, mimi naeleza wazi kabisa, kuanza kumlinganisha sio na Harmonize, kumlinganisha Diamond na Rayvanny, kumlinganisha Diamond sio na msanii gani sio na nani, haya ni makosa. Ni makosa makubwa sana kumlinganisha Diamond na wanamuziki wa kwetu hapa Afrika Mashariki. Hakuna, mimi sioni, kwa vitu vikubwa ambavyo amevifanya, kwa namna ambavyo ameuchukua muziki wa Bongo Flava na kuupeleka duniani, lakini namna ambavyo amewafanya hata hawa wanamuziki wakina Rayvanny, wakina Harmonize, wakina Mbosso wamekuwa wakubwa kupitia mikono yake. Kuna mtu atakuja hapa ataongea ujinga kwamba hata mtu mwingine ange... Jamani guys, kumfanya vile Harmonize alivyokuwa mkubwa kwa ukubwa ule, sio kila mtu anaweza. Tumeona record label nyingi sana hapa Tanzania, lakini wewe niambie, ni record label ipi ambayo imefanikiwa kumtoa mwanamuziki walau ikamfikisha katika level hata ya Mbosso? Maana tusiende kwa Rayvanny na Harmonize, tunaenda mbali. Nitajie lebo iliyomtoa mwanamuziki ikamweka hata katika level ya Mbosso. Ni nani? Lebo gani imemtoa mwanamuziki ikamweka hata katika level aliyokuwa nayo Zuchu? Ni nani? Na hawa mimi I want to tell you guys, hawa bado hawajafikia kwenye level ya Rayvanny pamoja na Harmonize. Harmonize na Rayvanny wamefikia hatua, ni wasanii wakubwa duniani, ni wasanii wakubwa Afrika. Nani aliyewapika na kuwatengeneza kuwa wakubwa Afrika? He's Diamond Platnumz. Kwa nini wengine wanashindwa? Hawana hiyo power, hawana hiyo tunasema kipawa cha kuwafanya wanamuziki wawe wakubwa. So mimi nilichotaka kukizungumza, tunamchukulia poa Diamond Platnumz sometimes. Nadhani ni kwa sababu tuko na dhahabu ama tuko na almasi, ikiwa sisi hatutambui ile thamani ya almasi. Unajua, ili utambue thamani ya almasi lazima uwe unajua thamani yake sokoni. Mfano mzuri, unaweza ukakuta vijijini huko ndani ndani huko ukakuta mtu amechimba, yuko katika shamba lake, akakutana na almasi. Akishika hivi anaweza kahisi labda ni kioo, anaweza kahisi ni chupa iliyokatika, na akaichukulia thamani yake ni ya kawaida. Kumbe almasi hiyo kwako wewe unaifahamu thamani yake, ukiichukua kuipeleka kwa sonara ama kwenda kuiuza mahali ambapo inauzika, unaweza ukabadilisha maisha yako yakawa ya kitajiri kweli kweli. Sasa mpaka uwe unatambua hiyo thamani. Sasa thamani ya Diamond Platnumz mimi na nyinyi tumeshindwa kuitambua kwa sababu tuko nayo, tumeshachukulia poa. Lakini imagine mtu kama Tiwa Savage anakaa katika media, yuko Marekani, anahojiwa Marekani katika media. Nikuulize au tujiulize swali la msingi, huko Nigeria kuna wanamuziki wangapi ambao Tiwa Savage anapaswa kuwasifia? Ameacha kuwasifia hao, amekuja kumsifia Diamond Platnumz. Hakuna kitu unajifunza hapo. Kitu kingine ni kuongezee hapa hapa nchini kwetu Tanzania, Kenya, Uganda, hapa East Africa, Kongo, kuna wanamuziki wangapi? Wakina Fally Ipupa, wakina Koffi Olomide, Awilo Longomba, sio wakina Innoss'B, sio wakina nani, wangapi wanamuziki? Kwa nini Tiwa Savage amewaruka wanamuziki wote? Yaani Tiwa Savage sio kwamba hajui kwamba Tanzania kuna Harmonize. Tiwa Savage sio kwamba hajui Tanzania kuna Rayvanny, Kongo kuna Fally Ipupa, kuna Innoss'B, kuna Koffi Olomide. Why Tiwa Savage amekuja kwa Diamond Platnumz? Why? Kuna kitu ndani yake kikubwa nakiona ambacho kwa watu wengine hawezi kukiona na hakioni. Sasa Tiwa Savage anaruka wanamuziki wote hawa, anamuona Diamond Platnumz. Sisi tuliyekaa na huyu mwanamuziki, we take it easy, yani tunamchukulia poa. Guys, twende mbele turudi nyuma. Diamond Platnumz, he's the best. Ni bora kati ya wanamuziki ambao tumewahi kuwa nao Afrika Mashariki. Mimi naweza nikasema kuna wanamuziki wamefanya kazi kubwa sana, wana heshima zao, wakina Professor J, Juma Nature, Lady Jaydee, kina Twanga Pepeta huko zamani, Otto Jazz Band, sina wakina nani hawa, Khadija Kopa, Na wanamuziki wengine wengi ambao wamefanya mapinduzi makubwa sana kwenye muziki wetu wa Tanzania. Lakini guys, Diamond Platnumz yeye amekuja akaukuta muziki unasikika Tanzania labda kidogo na Afrika. Tena wakati Diamond anakuja kwenye muziki, muziki wetu bado ulikuwa haujakamata soko la Afrika Mashariki. Kenya, Burundi, Uganda walikuwa wanatukimbiza wakina Jose Chameleone. Walikuwa wanatukimbiza hapo Kenya tu, ukienda wakina Prezo wanatutoa nduki. Alivyokuja Diamond Platnumz amefanya mapinduzi makubwa sana kwenye muziki, kuweka madansa, kutembea na videographer, vitu vingi sana ambavyo Diamond ameviimprove, kutumia social networks vizuri. By that time watu walikuwa hawatumii social networks vizuri. Diamond ndo amekuja kuonyesha umuhimu wa mwanamuziki kutumia social networks, mpaka kila mwanamuziki ameiga hicho kitu na watu wameiga vitu vingi sana. Leo hii mapinduzi yamekuwa makubwa, wanamuziki wanafanya biashara kubwa sana kupitia mitandao ya kijamii ama digital platform. Hiki kitu ni Diamond amekuja kututoa tongotongo, lakini hakuna anayetambua thamani ya hiki kitu. Labda siku ambayo astaghfirullah, Mwenyezi Mungu aepushe, kwa sababu hakuna mtu ambaye ameandikiwa kuishi muda mrefu sana duniani. Labda siku ambayo Diamond hatakuwepo duniani ndio siku ambayo kila mtu atatambua thamani ya Diamond Platnumz, kama ambavyo tulikuwa na marehemu Steven Charles Kanumba. Hakuna mtu alikuwa anatambua thamani ya Steven Charles Kanumba, watu walikuwa na take easy. Baada ya kuondoka ndo kila mtu anaanza kurealize umuhimu wa Steven Charles Kanumba. Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi. Baada ya kuondoka kina King Majuto, kina Small Wangamba, watu ndo wamegundua thamani ya wale watu. Sasa tusirudi kule tuliko kuwepo. Ni ujinga wa kupindukia kuona tusubiri mtu awe hayupo duniani ndo tuanze kutambua thamani yake. Guys, mimi sina mambo mengi sana ya kuzungumza na vitu vingi sana ambavyo naweza nikavizungumza ambavyo kiukweli ni mapinduzi makubwa sana ambayo Diamond Platnumz ameyafanya. Wasanii wetu walikuwa waoga sana kufanya collab na wasanii hata wa West Africa tu hapo, hata Kenya tu hapa, acha Kenya, Uganda, Congo, wasanii wetu walikuwa waoga kufanya collab, walikuwa waoga kuinvest kwenye video. Diamond ndo mtu wa kwanza amekuja kuonyesha kwamba ukiwekeza katika muziki vya kutosha unaweza ukapata pesa. Ni Diamond. Kaanza kaenda Kenya akafanya na Ogopa DJs video ya maana, katoka hapo anaenda South Africa, anaenda Nigeria. Watu walikuwa wanachukulia poa, wanasema huyo limbukeni anafanya mziki wa Nigeria, mara anafanya sana mziki na Wakongo, huu Bongo Flava tunapaswa kupeperusha mziki wa Bongo Flava. Guys, siku hizi dunia haiko huko. Leo kila mtu anaona thamani ambayo Diamond Platnumz ameitengeneza katika muziki wake, ameitengeneza katika muziki wa East Africa. Umekuwa na thamani kubwa sana na umekuwa ni biashara kubwa sana. Nani amefanya muziki wa Bongo Flava umekuwa ni biashara? He is Diamond Platnumz. Sasa kwa nini tunashindwa kumpa heshima yake? Tusubiri mpaka afe ndo tuanze kumpa heshima yake? Mimi sina mambo mengi sana. Unaweza na wewe pia kwa nafasi yako ukadondosha komenti zako. Lakini nataka niwaambie tu kitu kimoja. Watu ambao wako nje ya Tanzania wanatambua thamani ya Diamond Platnumz. Sisi tulioko ndani ya Tanzania hatutambui thamani ya Diamond Platnumz. Tunaumwa ugonjwa gani? Nikuachie uwanja wa comment. Nyuma ya kamera yuko mtu mbadi, mtu mbaya. Unaona sauti hii imekuwa quality hali ya juu, lakini pia picha unaipata ikiwa barabara. Anaitwa Junior, mtu mbadi, mtu mbaya. Until next time, na hii ni Kajenjere na kipindi chetu pendwa kabisa cha Screenshot. Until next time.